Ya kwanza umesema kwamba nyinyi mnalengwa na drone, ni silaha ambayo haujue iko wapi. Je, mtaendelea kubaki Goma ama mtajificha? Swala la pili naliuliza kwa naibu kiongozi wa AFC M23 Mheshimiwa Bertrand Bisimwa. Mheshimiwa, kuna matangazo ambayo Mheshimiwa Lawrence Kanyuka amekuwa akiandika. Kwa nini mumeingia kwenye malalamiko kuliko kuchukua hatua? Mtaendelea kulalamika? Alafu la mwisho, mnaonaje hali ya Umoja wa Mataifa kwenye upande wenu? Mtaendelea kuwalinda ama nao wawalinde? Asante.
Samahani, rudilia hii ya mwisho ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu, Umoja wa Mataifa hapa MONUSCO iko kwenye maeneo yenu. Ni nyinyi mtaendelea kuwalinda ama wao watawalinda?
Ah, MONUSCO.
Kwa sababu sasa mnalengwa, mtashambuliwa.
Bertrand.
Asante. Asante sana ndugu Malivika. Labda maswali yote nasikia bwana coordinator anasema tuzajibu yote matatu.
Ngine vingine tutafuta vingine.
Ya kwanza, sisi hatutakimbia. Bwana Malivika, sisi tulichukua hatua ya kukomboa Wakongomani.
Correct.
Hiyo ni wajibu wetu, na ingawaje kuna kuja hali mbaya yoyote tutakabiliana nayo. Maana askari wetu kila siku wanafariki kwenye mapambano, na sisi ni askari. Hata kama sisi tunatumikisha hasa hasa vyombo vingine kwa kuweza kupigana vita, lakini tunakuwa maaskari. Kifo haiwezi katukimbiza mgini Goma. Sisi tukafa, wengine wenye watabaki wataendelea. Ni hiyo, hatuwezi tukarudi nyuma. Tuko ndani ya revolution, na revolution ni damu. Wakati unafanya revolution inafaa unajua kwamba unaweza kufariki kwa kila dakika. Tumekwisha kupoteza askari wengi kila siku, maofficers wengi wanakufa ili wakongomani waweze kupata ukombozi. Na ni kwa hiyo sisi tukafa hapa, wengine wataendelea. Na nataka Malivika naye kesho aendelee akomboe wananchi wa Kongo.
Correct.
Swali ya pili, kwa nini malalamiko? Sisi hatulalamike. Sisi tunasema ukweli, na wakati unasema ukweli haulalamiki. Na hatulie, hakuna mtu tunalilia. Sisi hatuko kama watu wa Kinshasa ambao kila mara wakabiliana na shida wanaenda wanalalamika, wanalia, wanatafuta msaada nje, hata kupora mali ya nchi ili waweze kupata misaada ya kijeshi. Sisi hatuko hivyo. Sisi hatumikishe mercenaries, sisi hatumikishe jeshi za nje. Sisi tuko Wakongomani, tunapigania nchi yetu na tunajua kwamba ni sisi ambao tutajenga nchi, sio wengine. Na ni kwa hiyo ndio tunasema, tunaomba hao watu wa Umoja wa Mataifa wawe na hii ambayo tunaita kwa Kifaransa un traitement équitable ou égal kwa sisi sote ambao tunakuwa ndani ya process ya amani. Wakati government ya Kinshasa wanafanya maafa, na wao waadhibiwe ama wasemewe kama hivyo sisi tunasemewa wakati wanashutumu mambo fulani fulani. Ndio maana tuko hapa. Kia pili, tuko hapa ili tuweze kuonesha kwamba tuliingia ndani ya process ya amani pamoja, na hiyo process haishurutishe watu wa moja na kuacha wengine bila shurutisho. Tulikubaliana vitu. Ceasefire. Ceasefire inapaswa heshimika na sisi na wao sawa sawa. Hakuna wenye wanakuwa na haki ya ku violate ama kuharibu ceasefire na wengine hawana hiyo haki. Leo hii watu wa Kinshasa wanaua watu mbali ya eneo ya mapambano.
Na wakati wanaua watu hakuna mtu ambao anawashutumu. Wanaendelea vita wakati ambao tulikubaliana kwamba tunaenda kusimamisha vita, na hao wenye wanatusaidia kupatana hawasemi kitu. Ndio maana sisi tunasema tunaomba wale wenye walitusaidia kupatana wakae katikati ili waweze kufuatilia kila tendo ya kila mtu na kuweza kumrudisha kwa njia ambayo tulisikilizana. Ama kama sio hivyo, alafu waache eneo ya mapambano, alafu iweze kuonesha, ijisemee yenyewe. Lakini wasiko wanasema kwa wakati M23 wanasema wali ama AFC-M23 wakati wanasema wali violate ceasefire, dunia mzima na washutumu. Lakini wakati government ya Kinshasa inaanza kufanya mauaji na ina violate ceasefire, wao ni watu wazuri ama wao wako na haki ya kuweza kufanya hiyo? Hapana. Kama wako na haki ya kutuua, na sisi tuko na haki ya kujihami. Hiyo ndio tunataka ijulikane na wajue hiyo. Tuko na haki ya kujihami kama government ya Kinshasa inakuwa na haki ya kutuua. Ndio maana tunatafuta hiyo mambo yote yasemeke kama hivyo inafaa. Kia tatu, sisi tuko kwetu nyumbani. Sisi ndio tunapokea watu wote ambao wanatoka nje wanakuja kutusaidia. Na sisi tuna haki ya kuprotect watu ambao wanakuja kutusaidia. Sisi hatungoje kwa MONUSCO protection hata moja. Hakuna protection ambayo tunachungwa kwa MONUSCO. Sisi tuko hapa, mnajua MONUSCO walikabiliana na sisi, walituia askari. Ni kusema MONUSCO haiko hapa kutuprotect sisi. Wako na mandate ambayo inawapa nguvu ya kutupiganisha sisi. Hatuwezi kuweka ndani maisha yetu, itakuwa ni ujinga. Lakini sisi hivi tunakuwa nyumbani kwetu na tuna hiyo shurutisho ya kuprotect kila mwananchi na kila mtu ambaye anatoka nje ya nchi anakuja huku kwetu. Sisi tuna protect MONUSCO. Hiyo tunaisema waziwazi. Tuna protect MONUSCO. Maana wao si Wakongomani, walikuja kutusaidia, na sisi kama walikuja kusaidia Wakongomani, sisi tunapaswa kuwa protect na tunawa protect pia. Sisi hatuna hiyo lengo ya kuweza kuwaua ama kuwafanyia mabaya, hapana. Tunajua walikuja na nia labda nzuri, sijui kama hivyo wanasema, lakini ni watu ambao walidanganywa na government ya Kinshasa ili kuonesha kwamba hao Wakongomani hawa sio Wakongomani, wanaomba kuuawa. Hapana. Sisi tuliwaonesha upendo, tuliwaonesha kama hatuwezi kuwalenga ama hatuwezi kuwafanya target zetu. Hapana, ni watu ambao walikuja kama kusaidia Wakongomani njia zote. Sisi tunapaswa kuwa protect na tunawa protect. Ni hiyo ndio ni kusema hatukatae kama tunawa protect na hatukatae kama hatungoje kwao protection yoyote. Maana tunajua hawana nguvu ya kufanya kazi ambao Wakongomani wanapaswa fanya wao wenyewe. Nadhani najibu kwa maswali yako matatu. Asante.
Gisi Bwana Bertrand, camarade Bertrand anasema hakuna malalamiko kwetu. We are responsible, tuko responsable et nous assumons. Tulichukua hatua ya kugomboa nchi na njoo hiyo mission yetu hiyo. Kwa hiyo ya MONUSCO, Kongomani, MONUSCO iko hapa Kongo na miaka ngapi? 3 decades, 30 ans.
Siku kani njo tutajua kusema balishindwa. Ukifuatana na budget ya MONUSCO, 1 milliard 500 millions kila mwaka fois 30, manake ni plus de 50 milliards de dollars. Lakini shida ingali. Sisi tuko parti ya Nations Unies. Congo iko parti ya Nations Unies. MONUSCO sio adui, lakini Kongomani tujue Kongo itajengwa na sisi wenyewe.